Mhubiri mlango wa 7, kichwa cha somo la leo kinasema mapito magumu humjenga mtu kuliko maisha mepesi mepesi. Mapito magumu humjenga mtu kuliko maisha mepesi mepesi. Tumekwisha somewa, mistari ni mingi kabisa, labda huu ndio mlango mrefu kuliko yote, sijaangalia vizuri lakini ndivyo ninavyokumbuka. Kwenye milango 12 ya kitabu cha Mhubiri, huu wa 7 unayo mistari iko 29, ni mingi. Na ina hoja mchanganyiko nyingi, hoja kama 4 ndani yake, kwa hiyo ni ndefu kabisa. Na ni nyingi pia. Kuna hekima nyingi hapo, kuna maneno ya kimafumbo. Neno la Mungu sio jepesi. Neno la Mungu sio kama kusoma gazeti. Linafumbuliwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, na sio kusema kwamba ni kitu tu naoteshwa, hapana. Neno la Mungu hufumbuliwa na neno la Mungu jingine. Neno la Mungu ni roho na neno la jingine la Mungu ni roho. Huyu roho wa Mungu ndio anafunua ujumbe wa Mungu. Anasema tukiafasiri mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni. Mambo ya rohoni yanafasiriwa na mambo mengine ya rohoni. Kwa wakati mwingine ni kama hapa anasema mwisho, anasema mimi mhubiri nimejifunza nikalinganisha hili hili na hili. Na ndipo inakuja na hekima. Mungu anatupa hekima. Huwezi kutoka hapa. By the way, mlango huu wa 7 unaongelea habari za hekima sehemu fulani na milango inayofuata. Japo kitabu cha Mhubiri kina ujumla wake mkubwa kabisa. Ujumla wake mkubwa kabisa unatukumbusha kwamba maisha ya mwilini haya. Hii miaka 70, 50, 60, 70, 80 Mungu aliyotupa isiwe ndio makusudi yetu ya kutimiza au kulenga kukamilika katika hayo alafu tukawa tumemaliza. Ndio hasa kile kitabu. Ndio anasema maisha ni ubatili, ni ubatili. Lakini humo anaingiza vitu vingine. Katika huo ubatili anakuambia ishi maisha ya furaha na mkeo Mungu aliyokupa, mmeo Mungu aliyokupa katika siku za ubatili wako. Yaani katika hizo siku chache tulizopewa. Katika hiyo miaka 100, mbele za Mungu miaka 100 ni michache. Tuishi bado kwa hekima. Kwa hiyo pia mlango kitabu hiki cha Mhubiri kinaongelea habari za hekima. Kutumia neno la Mungu, kufanya jambo baada ya kulitafakari kabla na mambo mengine kama hayo nayo yanaonyesha kuenenda katika hekima. Leo tunaona hoja kubwa nne. Kwa sababu mlango ni mrefu, ziko hoja nne. Mara nyingi utapata mbili au moja. Ya kwanza nasema mapito magumu yanavyotujenga zaidi. Hiyo ndio imebeba kichwa cha somo lote. Mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tena kwa sababu mpaka wa 14 tutaona subira na uvumilivu. Maana katika vitu ambavyo vinajenga Mkristo, vinajenga mwanadamu makini ni pamoja na kuwa na subira na kuvumilia mambo. Hiyo hicho ni kitu ambacho hiyo ni tabia ya ukomavu pia. Ni sehemu ya hekima vile vile. Hoja ya tatu inasema kuishi maisha ya wastani. Yaani tusiwe watu wanaopanda sana na kushuka sana, hasa katika maisha yetu ya kimwili. Maisha yetu ya kimwili. Maana yake ndio sawa anasema kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 30 anasema usinipe utajiri nikasema Mungu ni wa nini, au usinipe umaskini nikalitukana jina lako. Tuko sehemu fulani katikati maisha yetu ya duniani. Kuna maisha ambayo tunatakiwa tuwe juu sana. Kama ni habari za kumjua Mungu, tumjue sana. Anasema mjue Mungu, mjue sana Mungu wako. Lakini kwa wastani tulenge kujaribu kuishi maisha katika mizani, ulinganifu wa katikati. Na somo kama hilo mtu anaweza kalichukua vibaya akasema basi bwana, itabidi niwe na sali kidogo afu nisisali kidogo, yani niwe katikati. Hapana, sicho anachosema. Hoja ya 4 inasema wanadamu ni wakosaji kwa asili. Tujijue kabisa kwamba wanadamu kwa asili ni wakosaji. Lakini je, inampendeza Mungu kwamba wanadamu ni wakosaji, ngoja niwaache hivyo hivyo? Waache tu walewe. Kwa kawaida wanadamu huwa wanalewa. Ni mtu aache watoto wawe watukutu. Tuache watu wenye viburi waende kwa sababu binadamu ni viburi. Hapana. Tujue kwamba tuna kiburi. Tujue ni kama tunaposema kwamba watu ni wagonjwa. Hivi tukisema kwamba watu ni wagonjwa tunawaacha hivyo hivyo au tunashughulika na ule ugonjwa? Tunashughulika nao vile vile. Lakini tuanzie hapo. Tusiwe tukafikiri kwamba sisi ni wazima hatuna shida. Kuna watu wengine hapa mtu anakuambia anaenda kafanya mazoezi, anatoka hapa anakimbia, anafika mbele kidogo anaanguka chini anazimia. Kumbe alikuwa na ugonjwa, watu hawataki tu kukubali.
Unashangaa kazi ya Mungu haina makosa. Mtu amekufaje? Mbona alikuwa mzima sana huyu? Huyu tulikuwa naye jana asubuhi. Ndio, tulikuwa jana asubuhi lakini tunatembea na magonjwa. Vile vile tunatembea na dhambi, lakini je, tuishi nazo? Hapana. Tuzishinde. Ndio sababu tunakuja hapa mara nyingi kwa kadri iwezekanavyo. Kwa hiyo tunaona hizo hoja nne. Labda nitoe kama sijui niito comment Kiswahili kama comment Kiswahili chake nini? Nikumbushe. Haya, na ninyi hamkumbuki vizuri. Nitoe comment katika haya tu. Masomo kama haya, mistari tutakayosoma leo na Biblia kwa ujumla. Kwa asili huwa haiendani na haya masikio ya nyama. Yaani vinapishanaga. Yaani maneno ya Mungu yanavyoongezeka katika masikio yetu, kwa kawaida miili haipendezwi. Tusiwe hivyo. Na mara nyingi ni watu ambao wamedanganywa na dunia na kuifa. Lakini watu wamjue Mungu wao wanatakiwa akisikia neno gumu. Tusiwe kama wale watu kwenye Yohana 6 wana Yesu anahubiri alikuwa anaongelea kula mwili wake na kunywa damu yake. Hakuwa anaongelea vile vimikate vile vya ajabu ajabu. Au unavika kwenye ulimi vinayeyukia hapo hapo. Alikuwa anaongelea mwili wa neno lake na damu ya neno lake, wokovu wake. Anasema Yesu asipokuingia ndani, huna uzima ndani yako, huna uzima milele. Kwa sababu ndiye anayeleta uzima ndani yako. Wakasema hatuwezi kukula wewe. Kwa sababu hiyo watu wakaona waondoke. Wakatoka, wakaondoka. Akasema wanafunzi wake walikuwa wengi tu. Wakasema hatutaki tena kuambatana naye. Kwa hiyo tulikumbuke hilo, tusiwe wepesi wa kutokupendezwa na neno la Mungu. Kwa mfano kama tuko mlango wa 7, hatuwezi kuuruka. Wiki ijayo tuko mlango wa 8 kama katapila. Uwezo ukasema kwamba tukifika sehemu ambayo ina kijito tutakiruka. Hapana, lazima barabara itengenezwe ukiwa kwenye shimo, ukiwa kwenye mlima, kila bonde litafukiwa, kila shimo litafanywa nini? Kila kilima kitashushwa. Ndivyo Mungu alivyo. Kila mstari lazima tuupite, ututengeneze ama utusifie, ama mara nyingi sio haitokei hivyo, ama utushutumu ili kusudi tutengenezeke mbele za Mungu. Ndiyo maana ya mahubiri. Kwa hiyo tunachokikuta mle ndicho tunachokihubiri. Mimi na wewe tusiwe hivyo. Tuache dunia iwe hivyo, tuache makanisa yawe hivyo, lakini tusiwe hivyo. Hoja kwanza ndio inasema mapito magumu hutujenga kuliko maisha mepesi. Wote tunaweza kukubaliana kwamba of course kwanza maisha magumu sikuombei na kuombea maisha sio magumu. Lakini sikuombei maisha mepesi yatoke ya kuharibu uwe mtu ambaye hujielewi elewi, hujitambui tambui. Wote tunaweza kukubaliana tunajua. Kwa mfano watoto, unamkuta mtoto ambaye ameenda kakuta kila kitu kipo, hana kitu ambacho yani hajawahi kukutana na mapungufu popote pale. Yani anaweza akaharibika kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu hajui hali zote. Nakumbuka kuna mlango mmoja tulihubiri hapa kwenye kitabu cha Mhubiri hiki. Nafikiri ilikuwa ni mlango wa 3 ule. Maisha yana hali zote, yana mbele na nyuma. Yana kuzuri na kubaya, yana baridi na joto. Yana furaha na machungu, yana kuzaliwa na kufa. Kwa hiyo mapito sio mazuri, mapito magumu, lakini yapo duniani na tukiyapokea yatakapokuja tusijinyonge, tusijimalize, tusikate tamaa, tusikimbie, sambaratike kwa sababu kuna kipindi cha mapito magumu. Kwa mfano anaanza mstari ule wa kwanza, anapoanza mstari wa kwanza anasema hivi: heri sifa njema kuliko marhamu nzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Niunganishe na mstari wa pili unaenda sambamba kwa sababu na mstari mingi. Heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu. Anachotaka kumaanisha hapa ni maneno. Wewe haya maneno tuna nafuu kwamba aliyasema ni Mungu kwa kutumia kinywa cha Selemani. Lakini angesemwa na mtu kutoka kwenye ufahamu wake angeonekana amekosea. Ndio sio? Kwamba ni heri kuendea matanga. Ujumbe tunaopata ni kwamba anaposema heri ni bora zaidi. Hajasema huku kwingine tusiende, hapana, lakini nguvu tuweke huku. Anachotaka kumaanisha Maana ya kwanza kabisa inayotokea ni kwamba ni vizuri tusikose katika matanga ya watu na misiba ya watu. Kama ikiwezekana pa kukosa basi tuanze kukosa kwenye burudani. Labda wakiitwa mbele wakasema twende tukacheze ngoma ya kienyeji, unaweza usiende. Lakini wakisema twende mbele tukabebe jeneza, twende. Ndio neno la Mungu linavyosema. Maana kukitokea kuna misiba labda mitatu mfululizo, labda na harusi tatu mfululizo. Walio wengi wataenda kwenye harusi tatu mfululizo, tena kwa kulipia. Lakini unaweza kukuta natokeza kwenye msiba mmoja. Kulingana na neno la Mungu twende kwenye vyote. Lakini ikilazimu kwamba labda tutalazimika kukosa pamoja wapo, bora tukose kwenye zile harusi kuliko kukosa kwenye ile misiba na yale matanga. Ndicho alichosema. Ni neno la Mungu, sio jepesi kulipokea lakini tulipokee. Kwa lugha nyingine nataka kusema kwamba vitu hivi vinavyoonekana ndio vibaya hivi. Ni bora kuvizoea na kuvishughulikia kuliko kushughulika na vitu vyenye kuchangamsha tu maisha yetu. Kimeandikwa kwenye Biblia. Mstari wa heri sifa njema kuliko marhamu ni nini? Ni manukato, ni alama ya utajiri. Ni maisha mazuri. Ni gari nzuri. Lakini anasema kabla haujalenga kupata gari kwa gharama yote ile, labda unauza mwili wako kusudi upate gari nzuri. Anasema ni vizuri uwe na sifa njema. Inasema kwamba yule binti amejishika, anajitunza. Leo hii kuna mabinti wangapi wanatembea na magari mazuri na yenye marashi mazuri ya kuhongwa? Wengi kabisa. Lakini neno la Mungu linasema ni heri sifa njema. Sifa njema ni nini? Yule mtu ni mwaminifu. Yule mtu sio kiruka njia. Na ni sana anasema kwenye kitabu cha sina muda wa kwenda kwenye vitabu vingine kwa sababu mistari yenyewe leo ni mingi. Lakini anasema hizi hoja kwenye mistari mingine, anasema ni bora kugawanya kukana anasema ngoja tuangalie kwa sababu ni maneno ambayo yanajirudia sana haya. Mlango wa 16 wa Mithali, sikutaka kwenda huko lakini imenilazimu usiukumbuke vizuri mstari. 16 19 anasema hivi: afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Yani roho ya unyenyekevu ni nini? Ni sifa njema. Mtu mnyenyekevu. Tukianza kumnyenyekea Mungu kwanza. Hivi ushagundua kwamba kuna watu ni wepesi kuwanyenyekea wanadamu wenzao ndio wanaitwa machawa. Lakini mbele za Mungu ni mtukutu kupindukia. Na ndio wengi. Unyenyekevu wanaoongelea katika Biblia ni unyenyekevu unaoanzia katika hofu ya Mungu kwamba hiki kitu Mungu hataki, hiki hataki, hiki hataki. Kwanza ukijue kipo. Mungu amekisema. Sasa utanyenyekea kitu cha Mungu ambacho hata hujawahi kusikia. Mtu anasoma Zaburi ya 23 kila asubuhi na usiku na mchana. Kwa hiyo tunaona kwamba mazingira ya misiba na uje uangalie kwenye misibani watu wanaweza kama wametoka huko na makaptura yao na masuruali hasa kina mama, nisameni waseme leo. Leo. Lakini akishasikia kuna msiba hata kama hajatembea na kanga, ataenda apindishe kanga hapo achukue deni. Aache deni aje alilipe. Anajua kwamba nina. Kwa hiyo mbele za Mungu anasema Mungu akiangalia anaona ni heri ninawaona hakuna aliyevaa macho ya hakuna aliyevaa kikahaba hapa. Kwa sababu wote wamejifunika, wamejisitiri. Mungu anaona ni bora niwape tu misiba kwa sababu ndipo wanaponiheshimu eti. Inaweza katokea hivyo. Mungu anafikiri tofauti jamani. Biblia inasema njia za Mungu na mawazo yake ni tofauti na wanadamu yako juu. Mimi nayo nasema hayo kwa sababu nimesoma kwenye Biblia lakini nisingefikiri hivi. Ningefikiri kibinadamu nilikuwa nisifikirie hivi. Mstari wa 3 anasema huzuni ni afadhali kuliko kicheko maana simanzi ya uso ni faida ya moyo. Jamani turuhusu wakati moja na mwingine ikitokea sababu ikitokea huzuni tupate. Wakati wa huzuni ndipo tunajifunza kumtii Mungu na kuwatii watu. Lakini leo hii utakuta kuna watu unakuta ana Instagram, usio ana Instagram, ana Facebook page. Muda wote ni unaweza kuhesabu hata meno yake ukayajua idadi. Kama labda kuna jicho jino limepinda huku utalijua. Kwa sababu kila siku anajifanya anacheka cheka.
Anasema hivi, huzuni na afadhali kuliko kicheko, maana simanzi ya uso ni faida ya moyo. Mtu anapopata simanzi kwenye maisha yake, moyo wake unatafakari. Moyo wake unabadilika. Ndio yale yale mtu ambaye unakuta vitu vyake vimemwendea vizuri muda wote anasahau. Na hata kumcha Mungu. Nani mwenye kusikia maneno?
Amina.
Mlango wa 7 mstari wa 4 anasema hivi, moyo wake mwenye hekima upo nyumbani mwa matanga, bali moyo wake mpumbavu umo nyumbani mwa furaha. Yaani mtu mwenye hekima anajali sana, anashiriki sana panapotokea misiba na matanga. Matanga ni lile kusanyiko la marehemu kabla hajazikwa au hata baada ya kuzikwa. Lile kusanyiko kwenye matanga, kwenye maombolezo ya marehemu. Anasema mtu mwenye hekima yule, moyo wake mtu mwenye hekima upo nyumbani. Leo hii watu wengi wako busy na vitu vinaitwa fiesta, sijui wako klabu, unaweza kumkuta kwa mwezi ameenda klabu mara 10, kwenye mtaa wake umetokea misiba hata miwili au matukio yote yale yanayohitaji ushiriki wa kijamii hajakanyaga hata moja wapo, lakini hakosi klabu. Anamwambia samahani bwana, muda haukuwepo na nini, nilipata shida, sikuwa na muda. Wewe muda wa klabu unao. Na klabu huendi bure, unalipia. Nimetoa mfano. Nani nimekusikia maneno? Ni imeandikwa kwenye Biblia. Mstari wa 5 anasema heri kusikia laumu ya wenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu, maana kama mlio wa miiba chini ya sufuria ndivyo kilivyo kicheko cha mpumbavu. Vile vicheko vya watu unakuta wamepiga picha, wamecheka sana, sijui tulikuwa na mheshimiwa waziri sio kitu gani, amecheka, hawana hofu ya Mungu, hawana nini. Unasema hawa kwangu naona ni wapumbavu. Haina tofauti na miiba ikiwa na kwaruza chuma au bati au sufuria. Yaani inakuwa kama inakugasi. Huwezi kusinzia kwanza. Amesikia maneno? Je, ni mepesi? Sio mepesi. Lakini ngoja nikwambie, ni mepesi iwapo tumeelekeza moyo wetu. Tumeelekeza masikio yetu. Imeandikwa. Yesu alisema imeandikwa. Na mara nyingi alipokuwa anasema imeandikwa, watu walikuwa kama hawataki ile imeandikwa, kama vile yani alikuwa na Yesu hakutakiwa, hakuwa na sababu kabisa. Watu mtetee. Mteteni Yesu. Watu mtetee Yesu. Wimbo namba 71, si ndio? Wala hakuwa na sababu ya kusema imeandikwa. Ilikuwa inatosha atoe kauli ni neno la Mungu. Lakini akasema kwa sababu watu hawaamini amini, ngoja basi angalau niwapeleke kwenye vitabu vilipoandikwa. Sisi katusaidia kwa sababu inaongeza neno la Mungu kwamba kuna lile alilolisema yeye, kuna neno lile maandikwa, kwa hiyo tunapata ufahamu kubwa sana. Mara nyingi imeandikwa watu walikuwa hawaitaki kwenye Biblia. Hata leo. Watu tumesoma ile mistari tufafanue pale. Anasema heri kusikia laumu ya wenye hekima. Wewe niambie, ni heri laumu ni nini? Ni shutuma. Wewe bwana, hiki sicho, hiki umekosea, hiki umefanya ndivyo, hiki badilika, hiki ufanya. Anasema wewe ngombe, heri kusikia laumu na shutuma ya Biblia. Na mimi hapa nilipo akitokea mtu akataka kama vile kunilaumu laumu na kunishutumu, nitamuuliza nikasema okay. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye amepewa mamlaka haya kwako. Kuna mtu anakuwa na mamlaka ya kwa mfano mwalimu ana mamlaka ya kumkosoa mwanafunzi, ndio sio? Wakati mwingine mwanafunzi unakuwa umepatia mwalimu amekosea. Unakuta kabisa jibu ni sahihi kabisa, labda ni umetumia formula sahihi umepata, lakini mwalimu akakukosesha. Una jinsi unapewa kosa. Lakini neno la Mungu sio mwalimu anayekosea, ni kamilifu. Likisema enyi wake watiini waume zenu, limesema. Enyi waume wapendeni wake zenu, limesema. Mungu anasema ni heri lile neno linalokushutumu labda hujatimiza huo wajibu, kuliko kukaa unasikia story labda uko kwenye TV, nasikia leo kuna mpira, unaangalia mpira na nini. Wanaume hasa ndio tatizo. Wanaume yuko tayari akimbie nyumba yake aende wapi, aende arudi wameshalala ametoka kwenye mpira. Anasema ni mara mia kuwepo na shutuma. Lakini zile shutuma ziwe na msingi wa kweli. Wewe mwambie kwenye hii dunia Usipokuwa careful, usipokubali ukakubaliana na maelekezo ya Mungu, unaweza kukutana na shutuma nyingi za uongo. Hazina reference ya, hazina rejea ya kweli. Wewe mwambie maeneo ambayo shutuma ya kwanza kabisa ya kweli ni ile inayotokana na neno la Mungu. Either umelisoma kwa Mungu akwambia hili neno uliofanya sio sahihi. Au umehubiriwa katika kweli. Hiyo ndio sehemu ya kwanza, neno la Mungu. Sehemu ya pili ni mtoto anapoambiwa na mzazi wake. Mara nyingi anapokuwa amelitoa katika msingi wa kineno la Mungu. Watoto wengine pia wanapotoshwa. Na sehemu nyingine ni wenza. Mume anakuwa mamlaka ya mke wake, kwa kweli ni kitu chake, Biblia inasema ni bosi wake. Hilo au anakuja labda ni kiongozi katika eneo. Kila eneo lina kiongozi wake. Kuna kiongozi wa kijiji, kuna kiongozi wa mtaa, kuna kiongozi wa kata, kuna kiongozi wa wilaya na nini. Pale lazima yani ni mamlaka yetu ya nidhamu tuyaheshimu kwa kadri inavyowezekana. Hamwendi kinyume na hapo. Tusogee mbele kidogo. Tuende katika. Kwa hiyo tumeona kwamba tusiweke sana katika vicheko, tuweke sana, tuwe tayari uso wetu ushutumike pale panapokuwa na shutuma. Na shutuma nyingine sio lazima. Sio lazima wakati mwingine. Hoja ya pili inakuja inahusu subira, ambao kwa maana nyingine ndio uvumilivu. Uvumilivu mara nyingi ni kule kuchukuliana na mazingira magumu. Subira mara nyingi ni kule kungojea. Lakini vyote vina lengo moja tu, kuwepo mpaka jambo jema litakapokuja. Kulisubiri ndio subira. Kuvumilia. Limehubiriwa leo katika mlango huu wa 7. Anasema mstari wa 7 anasema kweli, ngoja niangalie kama naweza nikauangalia kwenye King James, nahisi huko tofauti kidogo. Hapa kuna mistari mingi imebadilishwa. Anasema mstari wa 7 anasema kweli jeuri humpumbaza mwenye hekima na rushwa huharibu ufahamu. Ni hoja sio nyepesi kwamba uweze kuiweka kwenye kategori ile ya pili au kwenye maana ya pili tuliposema subira na uvumilivu. Lakini wewe mwambie mara nyingi rushwa inayopotosha ufahamu, sehemu nyingine anasema rushwa hupotosha macho. Mara nyingi watu hutoa rushwa kwa lengo la nini? Ili kusudi muda wao wa kusubiri upunguzwe. Au muda wao wa kukosa, kama kulikuwa kuna kitu ulikuwa ukose, ukaona sina uwezo wa kukosa, ngoja nitoe rushwa. Mungu anasema badala ya kulazimisha kitu kwa kupenyeza rupia, kwa kupenyeza rushwa, vumilia, zamu yako itafika. Na jambo kama hilo. Kwa hiyo anasema kweli jeuri humpumbaza mwenye, na anasema hekima, mtu unaweza kuwa na hekima nzuri lakini ukisha ruhusu jeuri, ukiruhusu anatumia neno oppression, sio operation ya kutibu, oppression, oppression ni kama kudhurumu au kutesa. Kudhurumu Anasema mazingira hayo hakuna hekima ndani ya dhuluma. Ndani ya dhuluma hakuna. Kwa mfano anaweza katokea, ngoja nitoe mfano shuleni ni rahisi. Akatokea kuna mwalimu mmoja mzuri kweli wa somo gumu, labda kwa mfano kama somo kama fizikia, sekondarini wali nasumbua wanafunzi na hisabati, mathematics. Kwa hiyo mwalimu ni mzuri sana lakini ni mwalimu mwenye dhuluma dhuluma. Yaani sifa yake, ule uzuri wake wa lile somo ndio hekima yake. Utasahaulika, kitakachokumbuka ni dhuluma zake. Hivyo vyote ni vitu vya kuangalia. Mstari wa 8. Sema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na roho na uvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Roho ya kiburi. Jamani, katika vitu ambavyo unajua dhambi zote za mudhi Mungu. Lakini tushakufundisha somo moja nasema dhambi zote hazilingani na dhambi zake hazilingani. Dhambi zote sio sawa. Miongoni mwa vidhambi ambavyo vinachomoza kabisa mbele za Mungu haraka haraka ni pamoja na dhambi ya kiburi. Kujiinua zaidi ya kiwango tunachostahili. Kuto kusikia, kuziba masikio. Lakini amesema anasema mvumilivu rohoni kuliko roho ya kiburi, heri mwisho wa. Anasema ni mara mia Bado hapo ni habari ya uvumilivu. Tunasema uvumilivu na nini? Na subira. Ni mara mia uone mwisho wa jambo kuliko kuliona limetokea. Leo hii kuna hata anaweza kumwambia mtoto wangu bana yuko la kwanza lakini anafanya vizuri. Ameshakuwa kwanza mihula miwili mfululizo. Sio usubiri afike la saba labda la tano. Yaani Mungu anachotutaka, anatutaka tuwe ni watu wenye kusubiri hatima ya jambo kuliko sifa za hapa mwanzoni mwanzoni. Ukristo wangu na Ukristo wako usiishie mwaka wa kwanza tunapokuwa tumeingia kanisani. Mwaka wa pili, je, tumekaa na Mungu miaka 7, miaka 10, miaka 20. Unasema ni heri jambo linavyoisha kuliko jambo linapoanza. Mstari wa 8. Mstari wa 9. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Mwambie katika watu ambao wanakasirishwa wa kwanza ni Mungu. Tulifundishwa somo la hasira sio muda mrefu uliopita. Tunaona kwamba kuna hasira mbaya na hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Lakini vile vile haimpendezi Mungu mwanadamu kukaa kwenye njia zilizopinda ili mradi tu kwa vile hasira sio nzuri. Yesu aliona hasira mara nyingi, watu walipokuwa wanaenda ndivyo sivyo hawataki kusikia, alihamaki, sehemu nyingine alishutumu, lakini yote katika yote tuwe ni wepesi wa kutokuona hasira na kuwa tayari kusamehe na kusahau. Kusahau haina maana kwamba utafuta kwenye ukumbukumbu, hapana. Kusahau ni maana yake, nishafundisha maana ya kusamehe. Ni kule hata kama ukikumbuka linakuwa halina madhara. Yaani ni kama moto, ukaona kwamba ule moto hauwezi kuunguza, upo unaona lakini hautaunguza kitu, hauna madhara. Hapo ule moto hauna madhara na hiyo hasira haina madhara. Mimi nasema muweni na hasira lakini msitende dhambi. Na jua lisikuchwe mkiwa bado katika hali ya hasira. Biblia inasema. Tusogee mstari wa 10. Kwa hiyo hiyo yote ni hali ya subira na uvumilivu. Unajua unapomvumilia mtu leo akafanya hiki, kesho afanya kile, kesho kutwa afanya kile, inaweza kuleta hasira. Lakini Biblia inasema ni uvumilivu. Inatakiwa tu wavumilivu mara nyingi iwezekanavyo. Mstari wa 10. Usiseme kwani siku za kale kupita siku hizi, maana si kwa hekima uulizavyo neno hilo. Anasema usiwe na tabia ya kuongelea vitu vya nyuma. Kama wana wa Israeli kule wanasema Misri tulikuwa tunakula matango, tulikuwa tunakula mazima mboga, sisi tulikuwa tunakula nini vitu gani? Anasema hapana. Jifunze kukabiliana na jambo lililopo leo. Jana imepita, kesho ni ya Mungu, leo ndiyo ya kwangu na wewe. Usianze kusema zamani. Na hii inatuangalia sisi wazazi, watoto wa zamani walikuwa hivi, watoto hawako hivi. Wakati mwingine kwanza wao ni uongo. Kuna kauongo wakapo. Kana kwamba watu wa zamani walikuwa hawakosei. Ndio sio? Mungu anakataa. Mungu anakataa anasema wewe shughulika na leo. Watoto wa zamani walikuwa wasikivu ndio. Sawa kabisa. Lakini waliowafanya wao wasikivu ni watu gani? Si walikuwa labda ni wazazi wao waliowalea vizuri. Manake ukianza kushutumu huyu wa leo ukilinganisha na wajana, manake unasema okay, mimi ni mtoto wa zamani sikufanya hivyo sawa. Lakini umechukua hatua gani kuhakikisha kwamba kama ulivyolelewa kwa mzuri mwaka jana zamani kwa umefanya nini? Leo hii wazazi hawalei watoto, mna taarifa hiyo? Wanajua kuwalisha na wanaume kuwasomesha. Karo, ada. Kilichobaki mtoto anajisomea kwenye Facebook, YouTube. Namna ya kuenenda. Hiki hajawahi kusikia, hajawahi kuambia, hajawahi kuonywa. Kwa hiyo imetupasa vile vile kulingana na neno la Mungu tusiwe wepesi wa kuangalia yaliyopita. Tunaweza kuangalia sio kwa kuyasifia na kusema kwamba basi haya sasa hayana maana, hapana. Kwa lengo yafanye nini? Yawe kama fundisho kwa ajili ya yale yaliyopo na yajayo. Sio kujaribu kusifu vya zamani na kwa vile tu kumbukumbu. Wewe kwambie kuna methali wanasema ya duniani kwamba shetani akizeeka huwa malaika. Yaani mtu anaenda kishetani shetani na nini na nini baadaye anakuja. Kwa mfano wazazi wote wa zamani wanakuambia walikuwa na akili. Hakuna aliyekuwa anakuwa zaidi ya namba 3. Sasa ni nani alikuwa na darasa alikuwa na watu watatu? Swali naanza.
Mimi bwana nilishindwa kuendelea kwa sababu baba hakuwa na hela. Sawa, walikuwa hela haikuwepo kweli na leo haipo. Lakini swali linakuja, je, wale waliokimbia shule wakaikataa hawakuwepo zamani? Sijawahi kusikia mtu anakuambia mimi bwana sikusoma kwa sababu nilikimbia shule nikaenda kutafuta maisha huko. Sijawahi kumsikia. Lazima apate sababu kwamba hela zilikosa. Ili somo halikuoni wewe, sikujui. Unijui. Kimsingi ni Mungu tu anatukumbusha kwamba tushughulike na kutafuta utatuzi na suluhisho la leo. Zamani iwe ni rejea ndogo, lakini tushughulike na matatizo ya leo na mafanikio ya leo. Wazazi, leeni watoto wenu. Msianze kusema kwamba watoto wa zamani walikuwa wazuri. Ndio, kulea leo ni ngumu na kesho itakuwa ngumu zaidi. Hilo haliepukiki. Mstari wa 11 anasema hivi. Hekima ni njema. Okay, anaposema zamani na leo ni habari za uvumilivu. Mstari wa 11 anasema hekima ni njema mfano wa urithi. Mstari wa 11 hauko sawa, ngoja niusome kwenye King James. Wisdom is good with an inheritance, and by it there is a profit to them that see the sun. Anataka kusema, anasema ni kama wisdom ni nini? Hekima. Mara nyingi hekima, wewe niulize, kati ya kumrithisha mtoto wako ucha Mungu ambao ndio hekima. Kumjua Mungu ni hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kati ya kumrithisha hofu ya Mungu na ucha Mungu na mienendo ya kimungu na kumrithisha viwanja na magari mangapi, kipi ambacho ni cha muhimu zaidi? Vyote ni vizuri, kiwezekana umpe vyote, lakini kama ungevipanga kwa merit, kwa ubora, ungeanza na hii roho yake nzima. Kwa sababu kulikuwa kuna mwana mpotevu alipewa mali na baba yake, hatujui idadi lakini ilikuwa kubwa. Alienda alimaliza ndani ya msimu. Naona mvua hakusubiri mvua zinyeshe. Tayari alikuwa ashaishiwa. Ilibidi ageuze. Kwa hiyo kama ingekuwa urithi, Biblia inasema urithi mtu hupewa na wazazi wake, bali mke, mme mwenye hekima kutoka kwa Bwana. Unaona kwamba Mungu anataka tuwarithishe watoto vitu vizuri, lakini zaidi sana tuwarithishe hofu ya Mungu na ucha Mungu na Biblia. Watoto wangu wengine mko hapa, Mungu jaribu kuchukua hizi inheritance, urithi wa kulijua na warithisha Biblia ambayo watu wanaichezea. Leo Biblia mtu anaweza katoka akaichukua akaapa nayo. Wakati jana anaapa na Biblia. Jana kile cheo ametoka kutoa kafara ya labda ya albino, hata ya wanae na ndugu zake, ya damu ya mwanadamu, lakini kesho yu ni mwepesi wa kushika Biblia kaapa. Na hapa kutumikia si vitu gani? Hapana. Huo ni unafiki mbele za Mungu. Mungu anapaona pote hapo. Mungu anataka turithishane Biblia, neno la Mungu, hekima ya Mungu katika kweli na haki. Katika kweli. Mstari wa 12 anasema hivi. Mstari wa 10 anasema kwa maana hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi, na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima humhifadhi yeye aliye nayo. Ni humhifadhi, humpa uzima. Kwenye King James anasema humpa uzima. Hekima humpa mtu uzima. Ngoja nikwambie, tunapokuwa leo hii unaposikia watu kwenye familia, kwenye jana nimesikia mwanamke ana miaka 50 imetangazwa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo mnisamee. Huko si wapi, sijui mkoa gani, si Njombe si wapi. Na mwanaume tena sio mume wake ana miaka 33. Ni vitu vya jana, umesikia hiyo? Ameenda sio amegombania wapi? Kwa hiyo mambo hayo ya uovu, wa uchafu. Uchafu mnaweza mkauelewa. Huyo ameenda mpaka amemchana, amemtoa viungo vya tumboni. Wakati mwingine ni vigumu hata kuvitamka. Wanaweza kutamka polisi ndio wamezoea kukutana na mazingira ya hatari kama haya. Mungu awabariki pia kwa kazi yao.
Ni ukosefu wa hekima na uchamungu unasababisha unakatiza maisha ya watu. Leo sasa hivi ukisikia watu wanaouana ndani ya ndoa zao, leo huyu kamkata huyu, huyu kampa sumu huyu, huyu kafanya nini? Ni ukosefu wa hekima na maarifa ya Mungu ambayo anasema ndio ulitakiwa muhifadhi mtu, unampa uhai na miaka mingi. Jamani, jaribu kumsikiliza Mungu anasema. Wasiomsikiliza Mungu, masikio yasiyosikiliza Mungu ni mengi. Wewe usiongeze ya kwako. Yasiyomsikiliza yako ya kutosha. Mstari wa 13. Sema tafakari vyema kazi yake Mungu. Ndio hayo hayo mambo ya Mungu, kazi ya Mungu, hekima ya Mungu, neno la Mungu. Kwa sababu ni nani awezaye kukinyosha kile alichokipotosha yeye? Wakati mwingine anasema tukubaliane na matokeo. Ndio uvumilivu huu. Tukubaliane na matokeo kwamba kama kuna kitu kimepinda, kama Mungu amekufanya mfupi, amekufanya mweupe, amekufanya mweusi, amekufanya usihangaike kuvibadilisha sana. Kuna vitu ambavyo tunaweza kubadilisha. Na Mungu anataka wanadamu tubadilike katika mazuri, lakini kuna vitu ameviweka katika himaya yake mwenyewe, uumbaji wako. Leo hii unasikia nilimsikia sijui mkuu wa hospitali gani hapa. Tayari hapa hospitali ya wapi? Si Mloganzila. Tumesha rekebisha maumbile. Anatumia neno makalio bila aibu. Ya watu wameshafika 29. Watu ambao walikuwa nayo hayapo tumeshatengeneza na bado tunaendelea, tunatafuta budget. Na anasema kitu kilichopinda alichokipinda Mungu unakibadilishaje? Unasema wewe waambie vitu vingine Mungu anavisema havikuhusu leo, havinihusu leo, lakini vinamhusu mwingine. Kuna watu wengine wanatufuatilia kutokea mbali. Lakini vitu vingine tunaweza kukutana navyo baada ya miaka mitatu mitano mbele. Hekima ya Mungu sio kwa ajili ya leo. Wewe mbona leo nina huzuni? Kwa nini hajafundisha somo linalohusu huzuni? Unaweza kukuta somo la huzuni halitakuja mpaka miaka mitano. Mungu analeta somo lake kwa wakati. Ni kama wakati mwingine Mungu anaweza kaleta mvua wakati hamuitaki, ndio sio? Ukaona sasa hii mvua imekuja kufanya nini? Ameileta, utaibadilisha. Wakati mnaitaka kama sasa hivi. Hamuoni hata dalili. Wala manyunyu huyaoni. Subira. Mstari ule wa 10 na mstari wa 10 na ngapi tumesema? Ya wa 14 anasema siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Hayo yote yako kwenye muktadha wa subira na uvumilivu. Hizi nyakati zina wewe waambie wanadamu wanataka kusikia habari za kufanikiwa peke yake. Ndio sio? Ukienda ukaingia kwenye kanisa ambalo unawaambia leo tunakusanyika watu milioni ngapi, tunaenda kutaja mafanikio tunayotaka. Watakuja wengine watakuja hata kwa ungo. Watatua hapo asubuhi saa 12 mnapoanza jioni. Au alfajiri mnamaliza. Lakini kulingana na Mungu anakuambia vyote tunavihitaji. Ndio subira hii. Wakati wa furaha anakuambia hivi, siku ya kufanikiwa ufurahi. Anakuambia ukiwa kwenye furaha, labda umetokea umepata kachakula kako kazuri, pata kwenye kuna kasherehe, ninafikiria kwamba mwishoni mwa mwaka tutakuwa na ka event hapa, katukio, labda either majumbani kwetu au katika kanisa, vyote vile. Furahini, chekeni, furahini wakati wa, lakini siku na siku ya mabaya tafakari, ufikiri. Sasa kuna watu kwenye Mathayo 11 Yohana Mbatizaji alishangaa sana. Yesu alikuwa anahubiri. Anasema niwalinganishe kizazi hiki na nini? Tumewapigia ngoma ambayo ndio siku ya kufurahi. Hamkucheza. Yaani kwenye furaha hatuwaoni mnafurahi. Mpo tu. Tukaomboleza, yani baada ya ngoma labda kumetokea tatizo kukaja maombolezo, tukaomboleza, hatuoni mnalia na sisi. Mko vile vile. Yaani jua haliwaki mvua hainyeshi. Jua mko pande gani? Ni kama nani? Ni kama yule mnyama anaitwa nani? Bati Kiswahili chake nani? Popo. Si ukiangalia kifuani ananyonyesha vitoto vyake.
Huku nyuma ana mambawa kama kuku. Unashindwa kuelewa yuko kundi gani. Mungu anatutaka hali zote tuziishi. Penye furaha tufurahi. Katika mipaka ya furaha ya kimungu. Tuongee, tucheke, tuchangamke, tuwe na furaha. Siku ya matatizo, ya shida, ya mabaya, tutafakari. Jamani, ni nini kimetokea hiki? Nitafanya fanyaje hiki kitu? Nikitafakari, nikiepuke. Au basi omba basi. Biblia inasema. Na Yakobo analisema kwenye kitabu cha Yakobo. Mlango wa 5 anasema, au wa 4 mwishoni na wa 5. Anasema kuna mwenye furaha na aimbe zaburi. Furahini. Mwenye majonzi na aombe. Na wakati mwingine wakati wa kuomba sio wakati wa majonzi, wakati ambapo una majonzi. Kwa hiyo anasema siku ya kufurahi, siku ya mafanikio ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalo tufuata baadaye. Anasema Mungu ametupa hali zote. Mimi nimekaa kwenye nchi ambazo mvua inanyesha siku 31 kwa mwezi au siku 30. Mpaka yani unakuta kila sehemu ni nani? Ni maji, ni nini, ni nini. Kwa mfano hata hapa Tanzania maeneo ya huko Kituro, sehemu fulani za mkoa wa si bado ni Songwe, si ni Mbeya, nafikiri Songwe. Ilikuwa Mbeya sana. Ni mvua masaa 20 siku zote. Haitoshi. Mungu anatupa wakati fulani, anatupa kipindi cha jua tunachangamka. Wakati wa mvua tunapata mvua, tunafurahi. Wakati wa furaha tucheke, tufurahi. Wakati wa majonzi na masikitiko tutafakari ili kusudi liwe somo. Mstari wa 15. Mstari wa 10. Okay, mstari wa 15 inaanzia kipengele kinachofuata. Kwa tunaangalia hali fulani ya kuvumilia hali zote. Lakini mbali na kuvumilia hali zote, tunakuja mstari wa 15 mpaka 19 kuna kipengele cha kinachosema kuyaishi maisha kiwastani. Kuyaishi. Yeye anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 7. Sina muda wa kwenda huko na mistari 29 ya sitaki kuacha mstari. Na sitaki mlango huu kuugawa mara mbili. Lakini tujifunze hoja kama hii. Ukishasikia kuna hoja fulani, itafute sehemu nyingine inakopatikana inafafanuliwa zaidi. Kuyaishi maisha kiwastani. Anasema kama kuna watu unamkuta akipata ka utajiri kidogo, maskini akipata matako analia mbwata. Utamkoma. Ninayo bwana. Akijaribu kaangiza anasubiri kabisa saa mnapita kusudi mnuse kabisa kwamba leo tumekaanga. Ha, ipo Uswahilini haipo. Wakati mwingine vifanyie huko ndani. Neno la Mungu linatuambia kwamba tuishi maisha kiwastani. Kama una uwezo wa kukaanga samaki, nyama, kuku mara tatu mara nne, huhitaji kuwajulisha watu kwamba mimi ndiye naweza kula kuku mtaa huu peke yangu mara kwa mara. Fanya peke yako huko ndani nyumbani kwako. Ndio, ndicho anachosema tuyaishi maisha kiwastani. Ana leo anaweza kusikia maneno. Tuwe na tabia hiyo. Mstari wa 15 anasema mambo hayo yote nimeyaona mimi katika siku za ubatili wangu. Yuko mwenye haki apoteaye katika haki yake, yuko mtu mwovu azidishaye maisha yake katika udhalimu wake. Anataka kuambia chini ya jua hakuna garantii kwamba ukienenda kwa ukamilifu mambo yako yataenda vizuri. Unaweza ukakuta kuna mtu hana uchamungu wowote, Biblia kwake hajui hata inapatikana wapi, kiburi kimetawala na nini, ukakuta na watoto wake wote hakuna aliyepungua. Kuna mwingine unakuta ni mcha Mungu, ni mtumishi na nini, na tuliona watu wengi. Unakuta ni yatima, ni mjane, watoto hana, lakini kwa mfano kuna mwanamke mjane aliyekuwa alikuwa anaitwa Hana bin Fanuel. Alikuwa hatoki kanisani hekaluni mpaka alipokutana na Yesu alipokuwa mchanga. Unamwona alikuwa ni mcha Mungu lakini ameishi maisha ya taabu. Anachotaka kutuambia kwamba maadamu tuko kwenye chini ya hili jua, chini ya hili anga, hauwezi ukajisifu sana au huwezi ukasema kwamba mambo yangu yataenda vizuri kwa kusimamia hivi. Lakini hata hivyo isitufanye tuishi maisha vibaya eti kwa vile tu chochote kinaweza kutupata. Nani ameelewa? Na kwa lugha nyingine ukimwona mtu mambo yamemwendea vibaya usije ukamhukumu. Nisije nikamhukumu.
Lakini vile vile ukikaa na yule mtu ukasikia mienendo yake wakati mwingine hiyo ni kama exception. Exception ni mambo ambayo sio ya kawaida, yanatokea sio kawaida. Lakini katika hali ya kawaida wamtafutao Bwana Mungu hawaachi. Mstari wa 16. Usiwe na haki kupita kiasi wala usijiongezee hekima mno. Kwa nini kujiangamiza mwenyewe? Na mstari wa 17 anaongea usiwe mwovu kupita kiasi wala usiwe mpumbavu. Kwa nini ufe kabla ya wakati? Hapa hasemi kwamba yaani kuna maneno yamepita hapo, sijapata muda wa kuyatafakari sana, kufafanua sana kwa sababu kuna vipengele vingine sijavimaliza. Anasema usiwe na haki kupita kiasi. Yaani kwamba vitu vyote viwe kwenye haki tu. Wakati mwingine kuna haki nyingine, anataka kusema kuna haki nyingine iache ipotee. Unaona kabisa kwamba hii ilikuwa ni haki yangu. Nitakiwa hii ardhi, hiki kipande kilikuwa cha kwangu, lakini jamaa amekichukua, ameweka vitu vyake. Anasema usitafute haki kupita kiasi wakati mwingine. So by the way, hakuna haki duniani ya kuamilika. Wakati mwingine tuwe wepesi wa kuachilia haki zipotee, lakini vile vile mienendo yetu usitake kuwathibitisha watu kwamba wewe ndio mwenye haki. Ukitaka kuthibitisha haki, ithibitishe mbele za Mungu. Anasema kama yuko mtu mwenye kujisifu, asijisifu mbele za wanadamu, aende akajisifu mbele za Mungu. Wewe mwambie wanadamu tuna tabia kujisifu mbele za watu. Tena zinakuwa ni sifa za fabricated, za kujitengenezea, hazipo. Na anasema usiwe mwovu kupita kiasi wala usiwe mpumbavu. Usiwe mwovu kupita kiasi, kwani ufe kabla ya wakati wako. Anasema vile vile maisha yetu yawe ya katikati kwa kadri inavyowezekana. Yawe ya katikati. Wewe kwambie kitu kilichomuondosha Yesu Kristo hapa duniani ni nini? Ni haki yake. Kwa sababu alikuwa anawaambia watu haki. Kitu Yohana Mbatizaji kilichomfanya akatwe kichwa ni nini? Alihubiri haki. Hakuna anayemhukumu Yohana Mbatizaji, lakini angeweza kumwacha, kwani hivi alikuwa anadhani sio kwamba anamhukumu. Hapana, hauwezi kuhukumu neno la Mungu. Mungu alijua makusudi na ni mwenye haki kuliko wote waliozaliwa kwenye mwili. Lakini unaweza kuuliza kwamba ulikuwa unadhani kwamba alivyomshutumu Herode kumtoa mke wa nduguye Filipo, adhani alikuwa kwa ile shutuma angemrudisha? Wakati mwingine kuna vitu vingine huwezi kuvifanya. Ukiona unasema hivi tayari ashaharibika. Mwache. Usiwe mwenye haki kupitiliza. Ungeweza kuviacha. Mstari wa 10 na mstari wa 10 na 7 mstari wa 10 anasema ni vizuri kwamba ulishike neno hilo, naam hata kwa neno hilo tena usiondoe mkono wako, kwa kuwa mtu yule amchaye Mungu atatoka katika hayo yote. Anasema kitu kikubwa umche Mungu. Kama una haki nzuri ionekane katika ucha Mungu wako. Ujumbe unaoondoka wa msingi na wasiwasi, mtu anaweza kaondoka na ujumbe usio sahihi. Na mimi mwenyewe ni nini hasa kwenye mistari? Usiwe mwenye haki kupita kiasi, lakini usiwe mdhambi kupitiliza. Maana yake ufanye dhambi kidogo, ufanye haki kidogo, sicho anachomaanisha. Anataka kuambia kwamba kwenye hii dunia iliyochafuka kuna vitu visivyo vya haki vingine, sio vyote. Usivyoviweza viache viende, Mungu atashughulika navyo. Vile unavyoviweza shughulika navyo. Maanake uwe ufanye vile unavyoviweza. Vile vile ni kama maisha yetu ya Ukristo. Anatoa maisha ni nini? Kama huna uwezo wa kusoma Biblia ukaimaliza ndani ya mwaka mmoja, tuna encourage, tunahimiza na kufundisha watu kulisoma neno la Mungu mara nyingi. Basi kuliko kuisoma ukafika katikati ukakata tamaa, soma kidogo kidogo, hata usome nusu ya Biblia, mwakani utasoma robo tatu, mwaka unaofuata utamaliza. Maana nenda kidogo kidogo, ni sawa na mtu usikimbie haraka ukasema mbio zinaisha labda unakimbia kilomita 5. Wewe ukaanza kilomita 500 za kwanza ukatimuka mbio fyao, ukawaacha wengine. Utafika sehemu fulani ulimi utoke, waje wakupite wewe ulale njiani alafu wao wanamaliza. Anakuambia ni vizuri kulenga kwenda polepole ukafika kuliko kwenda kwa kasi ukaishia njiani. Ndicho anataka kusema. Ndio ujumbe. Hoja ya mwisho ni ya Inaanzia mstari wa 19. Anasema na mstari wa 19 anasema hekima ni nguvu zake mwenye hekima zaidi ya wakuu 10 waliomo mjini. Anakuambia unapokuwa na hekima ya neno la Mungu, maelekezo ya Mungu, hofu ya Mungu, mashauri, hiyo ndio hekima. Anasema unakuwa ni mtu mwenye nguvu kuliko mabounce. Leo hii unaweza kukuta mtu ni mhubiri, ana mabouncer watano wako huku, wengine watano wako huku, wengine kabisa wana na bunduki wamezificha. Neno la Mungu nasema ile neno kweli ya Mungu, hekima, ulinzi wa Mungu ni mkubwa kuliko hawa mabouncer. Ndicho nataka kutuambia. Hoja ya mwisho nasema wanadamu ni wakosaji kwa asili. Kwa asili wanadamu, huu mwili huu. Kuna watu wanataka hasa wakiwa wameanza Ukristo kwa upya, wanataka kama vile kudhani kwamba wanaweza kukarabati huu mwili ukakamilika. Hapana. Huu mwili lazima hatima yake ufe. Ufe kusudi uvalishwe mwili mpya, ni uvalishwe mwili mpya. Kwa hiyo tukijua kwamba miili yetu ni mikosefu, kwanza tutakuwa na rehema na neema kwa watu wengine kwa sababu sisi wenyewe ni wakosaji na analisema humo, lakini vile vile ni mstari muhimu kwa kuhusu wokovu wetu kwamba hatuokolewi kwa nini? Kwa matendo yetu mazuri, kwa sababu miili yetu ni mikosefu. Huu mstari tunaotumia sana, mstari wa 20 na mistari inayofuata. Lakini mstari wa 20 anasema hivi: bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Ukijua hilo tunachukuliana. Tuchukuliane, kuchukuliana ni nini? Kuvumiliana. Muktadha ule ule. Mstari wa 21 anasema tena 21 na 22, tena usitie moyoni mwako maneno yote yaliyosemwa, usije ukamsikia mtumwa wako mwenyewe akiwa anakutukana, kwa kuwa mara nyingi moyo wako pia unajua ya kwamba wewe mwenyewe umewatukana watu wengine. Nikwambie hii ni tabia ya kujifunza mimi, wewe na mtu yeyote. Kwamba ni rahisi kusema yule ana tabia hii hii na hii na hii na hii. Yule ni anapayuka sana. Lakini ikitokea watu wakatusema tukasikia tunakasirika. Ndivyo tumeumbwa hivyo, ndivyo sivyo? Ndivyo? Ndivyo tumeumbwa hivyo. Ndivyo tumeumbwa hivyo wote. Kwa hiyo kulingana na neno la Mungu anatukumbusha tusikiliza, huu ni ujumbe kuondoka nao. Tusiwe watu wa kutega masikio sana watu mabaya waliotusema bila sisi kujua, waliosema mgongoni mwetu. Wakati mwingine hii kitu mimi nishawahi kuwa na practice naiishi mpaka naonekana mjinga. Sitaki kusikia maneno mtu mabaya aliyoyafanya dhidi yangu na aliyosema dhidi yangu, kwa sababu na mimi hayo mambo yamkini nimeyasema watu wengine, ndicho alichoka kusema. Sasa watu tunataka mambo mabaya tuliyoyatenda yasisikiwe na mtu, lakini watu mabaya walioyafanya dhidi yetu yote tuyafahamu. Hicho ni kibaya. Ndicho nasema usiwe mwepesi. Ndio ngoja tuulize, wanaume au mwanamke anayependa au mwanaume anayependa kuchokonoa simu ya mume wake au ya mke wake, wapo hawapo mnavyodhani? Si ndio? Lakini wao wanapenda za kwao zichokonolewe? Hapana. Sasa hapo ndio kosa. Na hiyo somo hakuna unaweza kusema huyu ni mtaalamu analiweza. Kazi yake ni kulipokea na kujaribu kuliishi kila itopo leo na kulirudia. Na kuhakikisha baada ya miezi mitatu minne hii tutakuwa tumesahau, tunaenda vile vile. Lakini ni vizuri tusikie. Mstari wa 20 na 3 na 24 anasema hivi. Mambo hayo yote mimi nimehakikisha katika hekima. Anasema ile hekima aliyonipa Mungu. Sulemani alipewa hekima kubwa sana. Ndio Roho Mtakatifu anafanya kazi juu ya mtu. Nilisema mimi nitakuwa na hekima lakini imefarakana nami. Anasema pamoja mimi na kwamba ni mwenye hekima, mimi Sulemani nimepewa na Mungu, lakini nina mapungufu, hekima haijanitosha. Leo hii watu ni wepesi kujihesabia hekima, ufahamu, ujuzi, usahihi, ukamilifu. Hapana. Mstari wa 24 anasema mambo yale yaliyo mbali na yale yaendayo chini sana ni mtu yupi awezaye kuyatafuta. Anaanza kusema ni kwamba hekima ni pamoja na kufahamu Vitu vyote vigumu, vyepesi, siri zilizofichwa, namna ya kuenenda kupita kwenye machungu magumu na nini. Anasema mimi pamoja. Selemani alikuwa ndo mtu wa kwanza walipokuja wanawake wawili wanabishania mtoto mmoja, mmoja amekufa mwingine ni mzima. Akashindwa, hana DNA. Leo angeweza kusema tuwapeleke pale kwa mkemia, tupime DNA, ni rahisi. Alikuwa hana DNA, akatumia hekima. Lakini anakuambia ile hekima niliyotumia bado sijafikia hekima. Hekima yetu lazima imlingane Kristo. Anake tuisome neno kile tupo leo na kujaribu kuliishi. Selemani mwenyewe anasema yale ya kina ya ndani siyawezi bado pamoja na Roho wa Mungu aliyejaa juu yangu. Selemani anasema. Ndipo alipoamua akasema okay, yule mtoto aliye hai tumkate katikati. Alafu tugawane. Tuwape yule si wa kwenu wote huyu wewe unasema huyu aliye hai ni wa kwako na wewe ni wa kwako, tumgawe robo hiyo nusu hiyo ya kwako nusu ya kwako. Yule mama mwenye mtoto akasema pana, huyu mpeni. Huyu mtoto aliye hai mpeni, ni wa yule si wa kwangu. Selemani akasema huyu aliyemkataa ndio wa kwake, mpeni. Ilikuwa ni hekima kubwa hiyo. Lakini anasema mimi bado hekima yangu sina. Wewe mwambie mimi ninasoma hekima ya Mungu sana kwenye Biblia lakini bado ni mpungufu. Lakini hainizuii kusonga mbele kila itwapo leo na kumfundisha mtu mwingine angalau aje kwenye njia ile. Paulo anasema nifuateni mimi kama ninavyofuata Kristo, akimaanisha kwamba mimi nimetangulia na wazidi. Paulo ametuzidi lakini bado mbele kuna Kristo hatujamfikia, hatufika tumfikie. Iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Mstari wa 25 anasema hivi: Nikageuka moyo wangu ulikazwa katika kujua na kupeleleza na kuitafuta hekima na maana ya mambo yaliyoko ili kufahamu kwa uovu na upumbavu na upumbavu na wazimu. Anasema nikagundua kwamba wakati mwingine penye upumbavu pana wazimu na penye, yaani anasema wakati mwingine hata yule mtu mwaminifu unakuta hana uaminifu. Mtu msafi kabisa unasikia amekula rushwa. Kabisa. Nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti. Anasema kuna kitu kibaya kimezidi mauti. Mauti ni uchungu. Mstari wa 26 anasema yani mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi na mikono yake ni kama vifungo, yeye ampendezaye Mungu atamponyoka, bali mwenye dhambi atanaswa naye. Anasema wanawake hili inaangalia kila mama na mabinti. Anasema anakuwa ni tanzi. Tanzi nini? Ni kamba. Ni kama kitu cha kuangusha, cha kuteka. Anasema mtu akiwa na bahati mbaya asiyependwa na Mungu ataangukia katika hali hiyo. Na kuombea wewe, labda una binti, una kijana wako, labda una binti yako vile vile au una mjukuu na nini, au wewe ni kijana unaenda kuoa, unaenda kuolewa nini, usiangukie katika tanzi la namna hii. Kulingana na neno la Mungu. Mstari wa 27 anasema hivi, tazama asema mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla ambayo bado nafsi yangu ni kali nikiitafuta nisione. Mwanamume mmoja katika elfu nimemwona, bali mwanamke mmoja miongoni mwa wote mimi sikumuona. Kulingana na neno la Mungu, kina mama mjifunze. Sio okay, ukienda sehemu nyingine utakuta kuna sehemu inawashutumu wanaume. Lakini hii maalum sana anasema wanaume ni wabaya, hawapatikani wazuri. Yaani ni vigumu, utahangaika. Ukimkuta sio mlevi utamkuta ni mwanamna hii. Lakini anasema unaweza kuzunguka katika wote usimkute mwanamke. Maana yake inabidi tuongeze ucha Mungu ili kusudi tuingie katika hesabu inaweza kupatikana mbele za Mungu na watu waliostahili. Mungu anakosa waliostahili mbele yake kulingana na neno la Mungu. Anamalizia mstari wa 30 anasema hivi, 29, tazama hili tu nimeliona. Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Anasema Mungu alipomuumba mwanadamu, mtoto anapokuja duniani anakuja akiwa na unyofu mwingi. Leo hii watu waliovumbua watu kutembea wamevaa viskini tight wanaonyesha maungo yao. Si mavumbuzi ya mwanadamu. Yana miaka 50 nyuma. Leo hii mwanadamu anaishi kwa kuvumbua na vitu anavyovumbua vingi ni vibaya. Kuna mavumbuzi mazuri, mazuri kabisa yaendelee, lakini kuna mavumbuzi mabaya yanayomtenga mwanadamu na Mungu wake. Mungu awabariki sana, tutakuwa tumeshia hapa. Asante Bwana Mungu kwa neno hili, kwa fadhili zako na kibali chako. Tuombe Mungu maneno haya miili yetu na nafsi zetu kafanyie kazi kwa ajili ya utukufu wako. Tumeona kupokea yote. Amen.